Bodi ya Sukari Tanzania imeanza mikakati ya kuongeza uzalishaji wa sukari nchini ili kukabiliana na uhaba wa bidhaa hiyo, ambapo wanatarajia ifikapo mwaka 2025 2026 uzalishaji wa sukari utaongezeka hadi kufikia tani 700,756. Na haya yote yamesemwa na mkurugenzi wa Bodi ya Sukari Tanzania Profesa Kenneth Bengesi wakati akitoa taarifa kuhusu utekelezaji wa shughuli mbalimbali za bodi hiyo na mwelekeo wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Sukari. Kuna kipindi na wenyewe ilikuwa mtihani mkubwa.
Bora tuongezeke ndugu yangu.
Iongezeke sukari.
Kuna muda kuna kipindi ukiwa na sukari jirani anakuona kama vile ni bidhaa
Ukiwa na
Kuna kipindi ilikuwa mtihani mkubwa sana sukari, lakini pia tumeona hata kwa mwaka huu sukari
magendo.
Haijashuka.
haijashuka sana, ikabaki haijashuka sana,
Hajatikisa sana.
Haijashuka sana.
ilipanda lakini ilivyokuja kushuka ikabaki pale 3,000 kilo moja, ikabaki hapo moja kwa moja, wakati tulikuwa tumezoea kwamba 2,500,
Kwa moja, yes. Kwa muda mrefu kidogo imebaki kwenye 3,000 hapo hapo.
Sema kulikuwa kuna mikoa kipindi fulani hapo nasikia huko mpaka tunakuwa tunaulizana.
4,000.
Huko Dodoma bei gani?
Vipi sukari huko? Bei gani?
3,500. Huko 5,000. Huko huko haipo.
Unakuja lini? Nibebee basi kilo 5. Tunafanya kuagizana
Tulipita kipindi cha mpito hapo.
Kwenye sukari.
sukari kutoka mikoa mingine.
Yaani mpaka sasa, yeah.
Ukisikia tu mtu anakuja mkoani kwako na kwao sukari bei rahisi,
Unamwambia vipi sukari kwenu shilingi ngapi?
I don't know.
nunua.
Alafu nakuta sasa wakati mwingine hata haipatikani. Na ukiwa nayo
Yeah, na ilikuwa bei ilikuwa juu lakini ilikuwa haipatikani pia.
ilikuwa haipatikani pia.
Na kuna baadhi ya watu hata kwenye maduka yao walikuwa ukienda, wale ambao walikuwa wanauza sukari awali pia walikuwa hawauzi tena sukari.
Unauza wauzi. Sema kuna wengine
Nabadilisha biashara.
Anabadilisha biashara. No, anaendelea na biashara, anaendelea na bidhaa nyingine, lakini ukiuliza sukari anakuambia hamna. Kuna sehemu mimi nilikuwa nanunua sukari lakini nimeenda kama wiki 3 mfululizo, kila nikienda pale dukani hawana sukari.
kwamba anazo hataki kuuza au zimeisha.
Hamna sukari.
Sema kuna babaifu wengine walizifungia ndani.
Yeah. Watu walifungia ndani kwa sababu walijua kwamba baadaye mambo yanaweza yakawa mazuri zaidi pia.
Ni ubabaifu Mariam.
Babaifu tena.
Kwa sababu kama mtu ana shida na hii bidhaa, alafu kumbuka sukari na matumizi mengi, sio ya kwa ajili ya chai tu. Inatumika kwenye vitu vingi kweli yani. Ndio maana sasa ya matumizi haya inabidi sasa nini? Uzalishaji uendane kidogo na matumizi. Huyu kwa sukari, huyu kwa chakula. Kuna wengine mpaka makanda unaweka sukari, wewe mwenyewe mshahidi.
Tumsikilize mkurugenzi wa Bodi ya Sukari hapa Tanzania.
Lakini kwa upanuzi unaoendelea kwa viwanda vilivyopo kwa maana ya Kilombero itaongeza uzalishaji wa sukari kutoka tani 130,000 ya sasa hadi tani 271,000. Lakini Kagera itaongeza uzalishaji kutoka tani 195,000 ya sasa mpaka tani 170,000 kufika mwaka 2025-26. Ya Kagera itaongeza uzalishaji kutoka tani 195,000 kutoka 95 samani, kutoka tani 95 mpaka tani 170,000 kufika mwaka 2000 na tani 120,000. Sasa ukichukua hivi viwanda vilivyopo pamoja na kufika kutoka tani 8,000 za sasa hadi kufika tani 10,000 kufika mwaka 2025-26, ukichukua hivi viwanda vilivyopo, upanuzi wake utaongeza sukari ambayo itatutoa kutoka tani 380,000 hadi tani 671,000. Hicho ni katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Kwa maana hiyo tutakuwa tumekwisha kufunga pengo tulilonalo na tutakuwa tuna ziada ambayo tutakuwa tunaitafutia nje. Lakini kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tunatakiwa kufika mwaka 25-26 tuwe tumeshakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 700,000. Kwa hiyo utaona tutakuwa bado tumepungukiwa tani kama 29. Sasa mpango uliopo ni kuhakikisha kunakuwa na miradi mipya. Na miradi mipya hiyo miwili ndio hii ambayo nimeisema imekwisha kuanza tayari, mmoja umekwisha kuanza tayari. Bagamoyo Sugar tayari wameanza mwaka huu. Kwa msimu huu wanatarajia kuzalisha tani 20,000 na kwa mwaka kesho wanaweza kufikia tani 35,000 ambazo ndio uwezo wa kiwanda kwa sasa. Kwa hiyo wakiweza kuzalisha tani hiyo 35 na Mkulazi watakapoanza mwaka kesho mpaka kufika mwaka 2025-26 watakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 50,000. Ukijumlisha hivyo viwili utakuwa una tani 85,000. Ukijumlisha na tani 671,000 kufika mwaka 2025/26 ambao ndio ilani ya chama chetu inataka kutupima, tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha tani 756,000. Kwa maana hiyo tutakuwa tumeshavuka lengo la uzalishaji wa Chama cha Mapinduzi ambalo wanataka tulifikie. Kwa hii ni kutokana na serikali kwamba imeweka mazingira mazuri, ndio unaona juhudi hizo zinafanyika. Lakini kuna uendelezaji wa teknolojia katika kilimo cha miwa, na hii tunahakikisha tunasapoti maendeleo ya teknolojia. Kwa sasa hivi tunasapoti utengenezaji wa kiwanda kipya cha kiwanda kidogo cha sukari ambacho kitakuwa kinasimikwa kwenye maeneo ambayo yana uwezo wa kuzalisha miwa, lakini si mingi inayokidhi kuweka kiwanda kikubwa. Kwa hiyo kiwanda hiki tunatengeneza kwa ushirikiano wa Bodi ya Sukari pamoja na TEMDO. TEMDO ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara iliyoko Arusha. Kiwanda hiki kipo kwenye hatua ya asilimia karibu 70, zaidi ya 75, na kitakapokamilika kitakwenda kusimikwa eneo ambalo linazalisha miwa lakini si mingi kiasi cha kwamba unaweza ukasimika kiwanda kikubwa. Na nyingine ni huduma ya udhibiti. Mkakati mwingine ni huduma za udhibiti, kuimarisha huduma za udhibiti. Hii tumetumia zaidi TEHAMA na tumefanya mabadiliko ya sheria kuhakikisha kwamba sheria zinakuwa ni wezeshi kwa wawezeshaji na zinaweka salama mitaji yao ili kuvutia wawekezaji wapya, lakini na waliopo ili waweze kufanya upanuzi. Na hii ndio sababu unaona huu upanuzi umeendelea kwa kasi sana, lakini vile vile imevutia wawekezaji wapya.